Masala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwambia swala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea na risala 40 masala fi ahkami ashri Dhulhijja wal udhiyya, masala 40 kuhusiana na hukumu mbalimbali za masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja, leo ikiwa ni tarehe 9 Dhulhijja, yaum Arafa. Kadhalika udhuhiyya, namna ya kuchinja, mnyama gani achinjwe. Masala ya 17 ukurasa 13. Wayushtaratu, na ni sharti, wayushtaratu, na inashurutishwa au na ni sharti, antakuna, awe huyo mnyama wa udhuhiya, antakuna, awe balighatan, amefikia, balighatan, amefikia sinnal mashruta, umri uliowekwa kisheria. Sinna almashruta, umri uliowekwa kama sharti shar'an, kisheria. Mnyama anayechinjwa au amefikia umri. Wayushtaratu, na inashurutishwa, antakuna, awe huyo mnyama anayechinjwa awe balighatan, amefikia sinna, umri almashruta, uliowekwa kama sharti shar'an, kisheria, au amefikia umri ambao umewekwa kama sharti kisheria. Upande wa ng'ombe, upande wa ngamia, awe ngamia wa kuanzia miaka 5 kuendelea, asiwe chini ya miaka 5. Ng'ombe awe ng'ombe wa kuanzia miaka 2 kuendelea, asiwe chini ya miaka 2. Mbuzi awe mbuzi wa kuanzia mwaka mmoja kuendelea, asiwe chini ya hapo. Kondoo pia awe kondoo wa kuanzia mwaka mmoja kuendelea. Na kama hakuna wa mwaka mmoja, basi anaruhusiwa mtu kuchinja kondoo wa miezi 6, kondoo wa miezi 6. Na masala haya yatatajwa kwenye kipengele kinachofuata. Wayushtaratu, na inashurutishwa au ni sharti, antakuna, awe balighatan, amefikia sinna, umri almashruta, uliowekwa kama sharti shar'an, kisheria. Umri ambao umewekwa kama sharti kisheria, mnyama awe amefikia. Ukichinja mnyama ambaye hajafikia ule umri, hautapata chochote, thawabu hautapata, hata kama umechinja na nyama zimeliwa. Wadalilu qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la tadhbahu, msichinje, la tadhbahu, msichinje, illa musinnata, isipokuwa musinna. Musinna kwa ngamia ni kuanzia ngamia wa miaka 5, ng'ombe kuanzia miaka 2, sawa, mbuzi kuanzia mwaka mmoja, kondoo kuanzia mwaka mmoja, ndo musinna. Itatajwa mbele, ataelezea. La tadhbahu, msichinje, illa musinnata, isipokuwa mnyama ambaye anaitwa musinna. Illa, isipokuwa ayasura, pawe na uzito wa kupatikana. Ayasura, awe na uzito wa kupatikana, alaikum, juu yenu. Huyo mnyama awe ana uzito wa kupatikana juu yenu. La tadhbahu, msichinje, illa musinnatan, isipokuwa mnyama anayeitwa musinna. Illa ayasura, isipokuwa pawe na uzito, alaikum, juu yenu. Maanake kumpata huyo kwenye zizi lako hayupo mnyama mwenye miaka hiyo iliyotajwa. Ila isipokuwa ayasura, pawe na uzito au kuwe na uzito, alaikum, juu yenu, kumpata na maana. Fatadhbahu, basi chinjeni, au fatadhbahu, basi mchinje, fatadhbahu, basi mchinje, jadha'atan, jadha'a, mchinje mnyama anaitwa jadha'a, minadhani, katika kondoo na mbuzi. La, minadhani, katika kondoo, afwan, dhani ni kondoo peke yake. Fatadhbahu, basi mchinje, jadha'atan, jadha'a, minadhani, Katika nini? Katika kondoo. Na jadhaa ni kondoo wa miezi 6. Andika hivyo, kondoo wa miezi 6 ndio jadhaa, andika pale juu yake. Kwa hiyo kondoo ukikosa wa mwaka mmoja, basi chinja kondoo wa miezi 6, alimradi awe amenenepa, ana afya. Kondoo wa miezi 6 anakubalika. Ila mbuzi kuanzia mwaka kuendelea, sawa, usishuke chini, kuanzia mwaka kuendelea. Rawahu Muslim, hadithi ameipokea Imam Muslim, ni hadithi ya 1963. Hiyo ni masala ya 17. Masala ya 18, wasinnu na umri almu'tabaru, unaozingatiwa. Wasinnu na umri almu'tabaru, unaozingatiwa, fil udhuhiyya, katika udhuhiyya. Wasinnu na umri almu'tabaru, unaozingatiwa, fil udhuhiyya, katika udhuhiyya. Umri gani? Anaanza kutaja sasa. Al-ibilu, ngamia. Al-ibilu, ngamia, khamsu sinina, miaka 5. Ngamia awe kuanzia miaka 5, wa miaka 6, wa miaka 7 kuendelea. Umeelewa? Ngamia wa chini ya hapo hatakiwi. Albaqaru ng'ombe, albaqaru ng'ombe, albaqaru ng'ombe, sanatani, sanatani, awe na miaka mingapi? Miwili. Albaqaru ng'ombe sanatan, awe na miaka mingapi? Miwili. Kwa hiyo ng'ombe wa mwaka mmoja hafai, hatakiwi, bado mdogo. Albaqaru ng'ombe sanatan, awe na miaka miwili. Almaazu mbuzi, mbuzi sanatun, awe na mwaka mmoja. Mbuzi anayefaa kwenye udhuhia kuanzia wa mwaka mmoja kuendelea. Mbuzi mwenye miezi 8, 9, 10 hafai huyo, huyo hatakiwi. Na ukilazimisha upati thawabu, nyama zitaliwa ila thawabu upati, kwa sababu umechinja mnyama ambaye hafai. Adhanu kondoo, kondoo sitatu ashhuri, kuanzia miezi 6. Kondoo kuanzia wa miezi 6 anafaa. Adhanu kondoo sitatu ashhuri, kuanzia miezi 6. Idha tamma, anapokamilisha miaka 6, la miezi 6 afwan. Idha tamma, anapotimiza miezi 6, wasemina, na akanenepa. Maana inaweza kuwa miezi 6 alafu kimekondeana kinaumwa. Kisiwe kimekondeana bwana. Idha tamma, anapotimiza miezi 6, wasamina, na akawa amenenepa na akanenepa. Kondoo ni kuanzia miezi 6 anafaa, mwaka, miaka miwili kuendelea. Sawa. Wadalilu qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam, na ushahidi ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, min hadithi al-Bara bin Azib, kutokana na hadithi ya al-Bara bin Azib, sahaba huyu amesimulia radhiyallahu anhu, Allah myaradhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tadhbahu. Hii hadithi tumeshaitaja hapo nyuma, tumeiandika tafsiri, kwa hiyo usirudie tena. Mtume anasema la tadhbahu illa musinnata, msichinje isipokuwa musinna. Musinna, musinna ni ngamia wa miaka 5 kuendelea. Musinna kwa ng'ombe ni ng'ombe wa miaka 2 kuendelea. Maaz, mbuzi musinna ni mwenye mwaka mmoja, sawa. Na kondoo pia musinna ni mwenye mwaka mmoja. Kama ana miezi 6 anaitwa jadhaa, sawa. La tadhbahu illa musinnatan, msichinje isipokuwa mnyama ambaye ni musinna, illa isipokuwa ayasura, pawe na uzito alaikum, juu yenu kumpata, kuwe na uzito kumpata, basi mtashuka chini kwa kondoo, mtashuka chini. Fatadhbahu, basi chinjeni jadhaa, kondoo wa miezi 6, min adhani, katika kondoo Fatadhbahu, chinjeni jadhaa, jadhaa min adhani, katika kondoo. Rawahu Muslim. Tushaitaja pale juu hadithi, imejirejea. Kwa hiyo wanyama umri uzingatiwe, tumeelewana mashehe? Usishuke chini, umri uzingatiwe. Ukipuza na Allah atapuza ujira wako. 19, masala ya 19, wayushtaratu, na ni sharti, antakuna, awe salimatan, amesalimika, salimatan, amesalimika, min aluyubi, kutokana na kasoro, uyubi, kasoro, almania, zenye kuziwia. Kuna kasoro mnyama akiwa nazo zinaziwia kabisa, hata ukichinja upati kitu.
Wayushtaratu, na inashurutishwa, antakuna awe salimatan, amesalimika, min aluyubi, kutokana na kasoro. Mina kutokana, aluyubi ni kasoro, aibu zile kasoro. Almani'a, zenye kuziwia, manake zinazoziwia mnyama yule kufaa. Akiwa nazo hizo kasoro zimeziwia, hafai. Wadalilu qaulu Nabii sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema arba'u, wanyama wa aina nne. Andika hapo, arba'u, wanyama wa aina nne. Arba'u, wanyama wa aina nne. La tujiziu, hawatoshi, hawafai, fil adahi, katika vichinjwa. Arba'u, wanyama wa aina nne, la tujiziu, hawatoshi, hawatoshelezi, hawatoshelezi, fil adahi, katika vichinjwa, hawatoshelezi, hawafai. Umeelewa Sheikh? La tujiziu, hawatoshi au hawafai, fil adahi, katika vichinjwa. Na hizi tunazotaja alizotaja Mtume kwenye hii hadithi ni uyubu mania, aibu ambazo zinaziwia, yani mnyama akiwa nazo hafai, hafai, hafai. Arba'u, wanyama wa aina nne, la tujiziu, hawatoshelezi, fil adahi, katika vichinjwa, au la tujiziu, hawafai, fil adahi, katika vichinjwa. Wa kwanza ambaye hafai, na ukichinja unajisumbua, labda ujilipe mwenyewe, sawa. Zile thawabu za kila kinywelea thawabu hupati. Mnyama wa kwanza ambaye hafai ni al-aura, mwenye chongo. Al-aurau, mwenye chongo. Chongo si mnajua ha? Nini maana ya chongo? Naam, jicho bovu eh? Al-aura, mwenye chongo. Albayin, iko wazi. Albayin, iko wazi. Awaruha, chongo yake ile. Ukimwona tu unajua na chongo. Yaani si mpaka eti uiname uanze kumchunguza chunguza kwa ukaribu. Ukimwona tu hata mbali unajua yule macho yake yana kasoro. Huyo hafai. Umeelewa? Al-aura, mwenye chongo. Albayin, iko wazi. Awaruha, chongo yake, huyo hafai. Mwenye chongo ambayo iko wazi kabisa hafai kuchinjwa huyo. Na ukimchinja unapoteza muda. Nyama zitaliwa hizo hizo, lakini hamna kitu. Umeelewa? Haya. Al-aura, mwenye chongo. Albayin, iko wazi. Awaruha, ili chongo yake, hafai mwenye chongo. Hiyo ni mnyama wa kwanza ambaye hafai akiwa na sifa hiyo. Mnyama wa pili, walmaridhatu, na mgonjwa. Walmaridhatu, na mgonjwa. Albayin, uko wazi. Andika uko wazi, maradhuha, ugonjwa wake. Kimwangalia tunaona mekonda yani, alafu manyoya yamesimama hivi. Umeelewa? Vinywelea vyake vimesimama yani. Ukiangalia unajua kanaumwa haka. Huyu ng'ombe anaumwa, huyu ngamia anaumwa, huyu kondoo anaumwa, huyu mbuzi anaumwa, huyu. Albayin maradhuha. Na anaongea hivi kwa sababu sisi tunahukumu kinachoonekana, sawa? Sasa kama anaumwa ugonjwa umejificha ficha kwa ndani, sisi tunajuaje? Albayin, uwe uko wazi, unaonyesha. Walmaridhatu, na mgonjwa. Albayin, uko wazi, maradhuha, ugonjwa wake, huyo hafai pia. Mnyama anayeumwa anaumwa kabisa, yaani wenyewe waliokaa na mifugo wakimcheki tu anajua huyo anaumwa huyo, umeelewa? Huyo hafai kuchinjwa kwenye udhuhia. Huyo ni mnyama wa pili asiyefaa, na hii ni aibu inayoziwia, hafai kabisa. Wala arjau, na kilema au mlemavu, andika mlemavu. Albayinu, kuko wazi, ku hapo albayin, andika ku, kuko wazi. Wal arjau, na mlemavu. Albayin, kuko wazi. Dhal'uha, kuchechemea kwake, yani anapotembea anabonyea bonyea, si unamuona sasa anachechemea, kilema huyo, umeelewa? Wal arjau, na mwenye na mlemavu. Albayin, kuko wazi. Dhal'uha, kuchechemea kwake. Dhal'uha, kuchechemea kwake. Mnyama mlemavu ambaye anachechemea na iko wazi, yani achechemea wazi wazi, mtu akimwona tu anamuona msakilema huyo, ima miguu ya mbele au ya nyuma, umeelewa? Hafai shekhe, hafai, usilazimishe, sawa? Na kama ndio huyo huyo naye usichinje, acha, sawa?
Walkabiratu, na mkongwe. Kabira ni mkongwe, mnyama mkongwe, yani kazeeka, kina miaka kile king'ombe, mafupa yametokeza, umeelewa? Walkabiratu, na mkongwe, mnyama mkubwa yani, yani yeye ndio bibi wa zizi lile. Kama ni mbuzi, yani kale ka mbuzi ndo ka kwanza kale kamewazaa wote, yani kabibi kao kana miaka. Huyo hamna. Huyo hata nyama yake haiivi vizuri. Umeelewa? Walkabira, tuna kikongwe yule, mnyama kikongwe yule kazeeka sana na miaka mkubwa, allati ambaye la tunqi, hana nyama, hatoi nyama, yani hatoi supu. La tunqi, hatoi supu yule. Nyama yenyewe ukiangalia inalendemka, iko ovyo ovyo, yani shachoka hiyo. Kipika haiivi mpaka upike kama maharage. Nyama ya kupikwa kama maharage tena. Umeelewa? Walkabira, tuna mkubwa ambaye amezeeka, kikongwe yule, yani kama ng'ombe, ndo ng'ombe wa kwanza yule, amezawe miaka karibia 15 kinazaa tu, huyo hapana. Allati ambaye la tunqi, hatoi supu, hatoi supu, amebaki mafupa tu, alishachoka choka, ile nyama yenyewe hamna, imebaki mafupa mafupa basi, hakina supu, hakina nyama yani, umeelewa? Kwa hiyo huyo hafai. Rawahu Abu Daudi, hadithi yake ameipokea Abu Daudi katika Sunan Abu Daudi, ni hadithi ya 2802, 2802. Ukitaka andika Kiswahili chini yake, kama za Kiarabu zinakusumbua. Hadithi ya 2802 katika Sunan Abi Daudi. Na hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah ameisahihisha hadithi hii. Wasahahahu al-Albani, ndio hivyo Wasahahahu, na ameisahihisha al-Albani, Sheikh Albani rahimahullah ta'ala. Na masala ya 20, wayukrahu, na inachukiza, inachukiza kisheria. Yani ukisema inachukiza maana yake hili jambo halipendezi, umeelewa? Na kama mtu analifanya na maana labda iwe hamna ujanja ndio anaweza kulifanya, lakini katika hali ya kawaida asilifanye. Wayukrahu, na inachukiza, atadhiyatu, kuchinja, bidhati aibi, mwenye aibu, bidhati mwenye aibi, kasoro hafifi ndogo. Kuna kasoro ndogo ndogo ambazo tutazitaja. Wayukrahu, na inachukiza, tadhiyatu, kuchinja, bidhati aibi, mwenye aibu au mwenye kasoro hafifi ndogo. Hata kama kasoro yake ni ndogo pia inachukiza kumchinja, haipendezi yani, achana naye. Umeelewa? Tafuta mzima huyo, achana naye. Hata kama kasoro yake ni ndogo, achana naye, tafuta mzima. Ila tu huyo mwenye kasoro ndogo kama ndo huyo huyo, umeelewa? Kwa sababu kasoro yake ni ndogo tofauti na hizo ambazo tumetaja, atafaa. Kasoro gani tutataja hapo. Wadalilu dhalika, na ushahidi wa hayo, ushahidi wa hayo, liannahu, kwa sababu yeye, liannahu, kwa sababu hilo la aibu, hata kama ni ndogo, liannahu, kwa sababu hilo la aibu, hiyo ndogo, hiyo kasoro ndogo, naksu, ni upungufu, fil hadi, katika mnyama wa nini? Tuliandikaje jana? Fil hadi, katika nini? Katika mnyama wa sadaka. Umeelewa? Liannahu, kwa sababu hiyo kasoro ndogo hiyo, naksu ni upungufu, fil hadi, katika mnyama wa sadaka. Mnyama wa sadaka hatakiwi kuwa na kasoro kubwa wala ndogo, ila kasoro ndogo atafaa kama huyu ambaye hana kasoro hayupo, atafaa huyu mwenye kasoro ndogo, ila sio yule mwenye kasoro kubwa. Mmeelewa nini? Mashehe, mnaelewa? Lianao, kwa sababu hiyo kasoro ndogo, naksu ni upungufu, fil hadi, katika mnyama wa sadaka. Waqad qala ta'ala, na kwa hakika amesema Allah mtukufu. Na kabla sijatafsiri aya hii, kasoro ndogo ni kama nini? Andika pembeni upande wa kulia. Kasoro ndogo ni kama nini? Kukatika masikio, pembeni yake hapo hapo, pembeni ya hadithi hiyo.
Au pembeni ya maelezo hapo chini andika kukatika masikio, hiyo ni kasoro ndogo. Sababu sisi hatuli masikio. Tunapochinja udhuhia tunakula masikio. Kwa hiyo masikio ni kasoro ndogo. Kachunika masikio kakatwa, kasoro ndogo hiyo. Kukatwa masikio. Pia nyingine kukatwa mkia. Mkia wako umekatwa labda sehemu. Umeelewa? Kukatwa mkia. Haya, kutolewa korodani. Korodani yake moja imenyofolewa, nyingine imepotea, imepanda juu haionekani. Hivi ni kasoro ndogo hizi. Ameasiwa, kuasiwa. Haya. Na mengineyo ambayo kukatika mapembe, pembe tumetaja. Kutolewa pembe, pembe yake imekatika, hayo imenyofoka pembe. Pembe hailiwi. Kwa hiyo hiyo sio shida hiyo. Kasoro kama hizi ndogo, kama hakuna mwingine aliyekamilika, yupo mwenye kasoro hizi ambazo tumetaja hizi, huyu anachinjwa maadamu awe hana yale makasoro makubwa, sio kilema, hana chongo, hajakonda, si mgonjwa wala si mzee sana. Kama zile kasoro za juu hana, eta na kasoro hizi za chini hizi, na ndio huyo huyo kwenye zizi, huyo anachinjwa. Tunamchinja huyo huyo, wala hakuna shida. Tumeelewana mashehe? Qala ta'ala, amesema Allah, la yanala Allah, haitofanyaje? Tumeandika hazimfikii Allah luhumuha, nyama zake, wala dimauha, wala damu zake, walakin yanaluhu taqwa, lakini unamfikia ucha Mungu. Kinachomfikia Allah ni ucha Mungu tunapochinja, basi sio nyama wala damu. Suratul Hajj aya 38, wallahu a'lam.